Kristo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Niwapongeze sana watumishi wa Mungu kwa kazi hii kubwa ambayo tumeifanya tangu mwaka jana tulipobatiza kwa mara ya mwisho kule mjini Kati. Leo tena tumeshuhudia ubatizo, na mbele yenu hapo waliobatizwa ni watu 122. Hongereni sana kwa kazi hiyo. Ndio kazi ambayo tunayo. Ndio kazi ambayo tunayo ya kwanza. Kwa hiyo
Majina yangu ninaitwa Stanley Matowo, ni mzee wa kanisa la Mwanza, lakini pia ndiye katibu wa kanisa la mahali la hapa Mwanza. Kanisa letu la mahali la Mwanza tumeanza utaratibu wa kubatiza baada ya mafundisho ya miezi mitatu kabla ya kubatiza, na baadaye kuendelea pia na mafundisho ya miezi mingine mitatu kwa waongofu wapya ili kusudi waweze kuukulia wokovu inavyostahili. Kwa neema ya Mungu, safari hii tumepata matawi kadhaa ambayo kwa ujumla wake tumebatiza waongofu wapya 122 katika tarehe ya leo tarehe 8 mwezi wa 4 2022. Jambo hili ni muhimu na watu wameitika kwa moyo. Kila matawi kulingana na uwezo wake wa kushuhudia Injili limeendelea kuwaandaa watu, na kila wakati tunabatiza watu wazuri, idadi kubwa kadri zinavyoendelea. Kazi hii ni njema, tunaendelea kuona ufalme wa Mungu unaendelea kuongezeka na kupanuka hapa mjini Mwanza kwa njia ya ajabu sana. Tunambariki Mungu na kumtukuza, na tunaamini kwa uaminifu watu wengi watamjua Yesu na kuendelea katika njia ya wokovu ipasavyo. Amina.
Mwokozi na kuzitubu dhambi zako na kuziacha. Mimi ninakubatiza kwa Kristo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ninakubatiza kwa Kristo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Lakini pia nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mchungaji kiongozi msaidizi atupe taarifa kamili na hatimaye atuanzishie huduma yetu ya leo. Mungu awabariki sana sana sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu Kristo asifiwe sana. Na mimi nianzie hapo kuwapongeza sana ninyi ambao mmebatizwa leo. Kubatizwa kwenu ni ushuhuda tosha kwamba mmeamua kumfuata Yesu. Amina. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Mtu mmoja aseme amina. Ni maneno ambayo ni angalizo. Huko mlikotoka si mahali pa kurudi. Mlipofika hapa ni mwanzo wa safari ya kwenda mbele kumfuata Yesu. Anaonya Mtume Paulo Petro kwamba uovu tuweke mbali sana. Unajua wengi wenu hapa ni vijana, si ndio? Na vijana si unajua vijana wana mambo mengi. Lakini sifa ni moja kwenye Biblia vijana kwamba wanazo nguvu na wamemshinda shetani. Amina. Hiyo ndio maneno. Ni vijana lakini mnazo nguvu za kimungu. Kwa uamuzi wenu wa kubatizwa, ushindi ni lazima dhidi ya kazi za shetani na uovu wake. Kwa hiyo myaweke mbali hayo, usiwe mnafiki, uwe Mkristo kweli uliookoka. Husuda tuweke mbali, lakini kitu cha msingi sana, yatamanini kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, mpate kuukulia wokovu. Kama alivyogusa katibu, mafundisho yanaendelea. Ndio msimamo wa watumishi wa Mungu. Tumebatiza lakini bado kuna mafundisho. Kwa mfano, nikitoa mfano, waliojazwa Roho Mtakatifu hapa na kunena kwa lugha ni wangapi? Msinyoshe mikono, moyoni mwako unajua.
Ambao hajajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ni wangapi? Usinyoshe mkono, unajua moyoni mwako. Ili ufikie hapo kuwa shahidi wa Yesu kwa maisha yako yanayofuata, Roho Mtakatifu ni wa lazima kwako. Sione watu wanasimama wanaendelea, ni kwa sababu ya nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa hiyo mafundisho yanaendelea mpaka ufike mahali muingie ndani, hata mjaze Roho Mtakatifu. Unapoingia kwenye huduma, unaingia ukiwa na nguvu za Mungu. Wengine hapa wanaweza kukimbia tu sasa hivi, nimebatizwa nianze kuimba, hata Roho Mtakatifu hujajazwa. Ukishaanza kuingia kwenye huduma na hujajazwa Roho Mtakatifu, unajenga usugu. Hata majaribu yakija hutambui, dhambi ikija hujijui. Kwa hiyo cha kwanza kabisa sio huduma, cha kwanza ni mahusiano na Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Tunapomaliza hivi leo, tafadhali ngeuka kwenu watumishi wa Mungu, endeleeni kuwafundisha hawa watu, hususan juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko wakati mwingine wote katika kipindi hiki. Tujitahidi na hiyo, waombewe.
Ninaitwa Mchungaji Onesimo Peter Ndaki. Mimi ni mhubiri wa Injili katika kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania tawi la Isamilo. Na siku ya leo tumekuwa na tukio zuri katika historia ya kanisa letu kwamba leo tumeweza kubatiza watu kutoka katika makanisa yetu, I mean matawi. Lakini pia kwa upande wa kanisa langu peke yake tumekuwa na watu 18 ambao tumeweza kuwabatiza leo. Na kitu cha pekee ambacho kimetufurahisha wote kwa pamoja ni kama msisitizo wa imani au fundisho la kubatiza la Biblia ambalo linamhitaji mtu azamishwe katika maji mwili wote kama ishara ya kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa tukio hili tumembatiza ndugu mmoja anaitwa Geoffrey ambaye ametoka katika kanisa la mjini Kati, na yeye ni mlemavu wa miguu, lakini ameonyesha mfano mzuri kwamba na yeye amebatizwa. Na ili kutokupuzia swala la ubatizo, amezamishwa katika maji mengi. Kwa hiyo fundisho la kubatiza watu limesemwa na Biblia na linalazimisha watu waweze kubatizwa kwa maji mengi kwa kuzamishwa kwenye maji.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Edwin Richard, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa letu la FPCT Mihama, na tunamtumikia Mungu pale. Na tuko hapa leo kwa ajili ya tukio maalum, tukio kubwa zuri ambalo ni la kihistoria. Tunamshukuru Mungu kwamba tumebatiza watu 122 na utukufu tunamrudishia Mungu wa mbinguni. Wiki hili ni wiki la Pasaka, tunaendelea na semina katika kila jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 katika makanisa yetu hapa katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo wewe unayetusikiliza tunakukaribisha, hata kama hujafika siku zingine, lakini unaweza ukafika leo ama kesho tukashiriki pamoja ibada nzuri kabisa ya uamsho pamoja na urejesho katika wiki ya Pasaka. Kanisa letu kubwa linapatikana hapa Kitangiri, lakini pia Mihama tunapatikana Kitangiri kwa mbele kidogo, ikiwa unaenda ziwani utachukua pale usafiri bodaboda shilingi 1000 na utafika pale Mihama Center, utaona kibao kizuri kinakuelekeza mahali kanisa lilipo, na hapo tutamwona Mungu katika semina hiyo. Watu wanapokea, watu wanabarikiwa, watu wanafunguliwa. Na wiki hii kumbuka, tunaazimisha Pasaka ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Kuna nguvu ya ajabu na kuna nguvu ya kipekee.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Asante kwa ubatizo huu ambao tumewabatiza kwa maji. Yesu abatize kwa Roho Mtakatifu. Asante kwamba utawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Tunaamini utatenda, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hiyo tunapomaliza ubatizo huu wa leo tarehe 8, tunaanza mchakato wa ubatizo mwingine kwa miezi ya huko mbele katikati, lazima huko katikati kabla ya mwisho wa mwaka tubatize tena hapo. Kwa hiyo tuendelee kuhubiri Injili, tuendelee kuwafundisha wanaokuja na hata ninyi kuwashuhudia wengine ili waje kwa Yesu. Ikiwezekana lete rafiki yako, Aje kanisani, muongoze, afundishwe, abatizwe. Ndio kazi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa yote, niwatakie Pasaka njema yenye amani na furaha. Ile Pasaka kama ilivyoandikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.